Na baba wala mama, yatima ni mimi, maradhi yaniandama, mgonjwa ni mimi, sina hata pa kulala, fukara ni mimi, naona dunia imeniandama. Nitetee, nitetee, nitetee mimi, Flora nitetee, nitetee, nitetee mimi, nitetee, nitetee, nitetee mimi, Flora nitetee, nitetee, nitetee mimi. Sauti ya wanyonge umekuwa kwa vijana na vikongwe, umejitolea. Sauti ya wanyonge umekuwa kwa vijana na vikongwe, umejitolea. Mayatima wasona baba wala mama, ukafanya mbinu zote kuweza kuwalea. Atakulipa jalia kwa yote ulowatendea, atakulipa jalia kwa yote ulowatendea. Nitetee, nitetee, nitetee.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.
Basi mtazamaji, tumefika nyumbani kwa dada ambaye ni mke wa Saidi na tumemkuta akiwa katika hali sio nzuri. Tumejaribu kuendelea kupambana naye tukiwa tunadhani labda ni hajapata chakula, lakini bado tunaendelea naye kwa sababu kuna chakula tumeinjika. Tumejaribu kumpatia uji lakini bado imeshindikana. Niko na dada yake hapa, atatuambia majina yake na atatuambia nini kilichotokea kwa Esther. Hebu tuambie majina yako mami, na Esther ni nani yako?
Nikwambie, si nimekwambia?
Umesema unaitwa nani?
Ima.
Ah, Ima. Wewe ni mdogo kwa Esther au ni mkubwa?
Kubwa.
Esther ilikuwaje mpaka akafikia hapa?
Mimi siwezi kujua kwa sababu nilikuwa nakaa naye mbali.
Ah, wewe ulikuwa uishi naye hapa. Lakini katika kuhadithiwa hadithiwa wamekwambiaje?
Kuna kipindi cha nyuma tu nilikuja hapa nikamkuta na huo uvimbe wa hapo begani. Kwanza kuna kipindi cha nyuma bibi alikuja huku. Alipokuja akawa anamuulizeje, wewe hapo umevimba mbona, si uende hospitali uambie wenzako wakupeleke hospitali. Akakataa. Amekataa. Siku nyingine tena bibi akamwambia uende hospitali, akawa amekataa. Kuna mtoto wa shangazi yangu na yeye pia akamwambia akukubali. Kipindi hicho ndo ameoana na huyu mume wake. Amekuja hapa Siku moja nikawa nimetoka huko kwa bibi nikaja huku nikamkuta na huo uvimbe. Tumekaa tukawa tunamshauri kwamba uende hospitali. Hivyo hivyo ndo huo uvimbe unazidi kuwa mkubwa mkubwa. Mi siku hiyo nikawa nimeondoka nimeenda nyumbani, nikapigiwa simu na shangazi yangu kwamba mdogo wako ana hali mbaya, njoo. Ndo nikawa nimekuja.
Ulivyokuja ulimkuta hapa, ulikuta ameshapelekwa kwa mganga?
Sikumkuta hapa.
Ulimkuta wapi?
Yaani kipindi nakuja mimi, kipindi mi nakuja hapa nilikuta tu habari za kwamba alikuwa anakaa huko kwa mganga. Amekaa huko kwa mganga. Hiyo siku kwamba hivi nimefika leo siku, tunajua kwamba yupo kwa mganga.
Baadaye ulivyoambiwa yuko kule, ulienda kumuona huko?
Sikuenda kumuona, ndo maana akawa hiyo siku nimefika, kesho yake asubuhi nikapata habari za kwamba wameshamtoa kwa mganga wakamrudisha hapa.
Na kwa hiyo ulikuja ukamkuta hapo, ulikuta ameshaenda hospitali?
Mimi nilimkuta hapa.
Ulimkuta hapa? Ehe, alafu ikawaje?
Baadaye tena wakamchukua wakamrudisha kwa mganga.
Na Esther alijifungulia mtoto wapi?
Alijifungulia huko kwa mganga.
Na leo hali yake amekuja hivi akiwa na hali hii au hali hii imebadilikia hapa?
Mbadilikia hapa, sikumuona sasa mimi nilikuwa nyumbani pale wanakuja.
Esther. Esther. Pole. Pole Esther. Alipokuja alikuwa anaongea? Esther pole. Sema asante. Pole Esther. Pia nimekutana na majirani zake ambao watatuambia wanamfahamuje Esther na kilichotokea wanafahamu nini. Habari dada, hebu tuambie majina yako na unamfahamuje Esther?
Salama, naitwa Jasmine Shabani.
Jasmine, pole na mgonjwa.
Asante.
Hebu niambie kwa kifupi unafahamuje kuhusiana na historia ya Esther?
Namfahamu, ni jirani yangu. Ameugua kwa muda mrefu. Alikuwa tu ndani. Na baadaye nikasikia kwamba alipelekwa sijui kwa mganga.
Na baada ya kwenda kwa mganga uliwahi kumuona tena?
Niliwahi kumuona.
Ulimuonea wapi?
Alikuwa papa nyumbani, baadaye alivyorudi. Kuna siku nikamuuliza, akaniambia hali yangu sio nzuri. Ndo nikamwambia mume wake, nikamshauri. Nikamwambia kuna dada mmoja yupo anaitwa Flora, huwa anasaidia. Ndo akaja kuangalia.
Na hiyo kipindi kabla mume wake hajaja kwangu alirudishwa tena kwa mganga?
Hapo sijawahi kumuuliza.
Na ni nani aliyemchukua kumpeleka kwa mganga?
Na kwa mimi nilivyosikia kwamba sijui ni baba yake, sijui ni wa ndugu zake.
Na kwenye kuzaa mtoto mlikuwa mnajua kama alishapata mtoto?
Hapa mimi aliniambia tu ana mimba, ila mume wake kuna siku alikuja nyumbani kamuuliza vipi mgonjwa, akaniambia amejifungua.
Na ulijua alijifungulia wapi?
Hamna, nilimuuliza akaniambia yuko hospitali sijui ni Bugando nadhani.
Na maisha waliokuwa wanaishi na mume wake hapa yalikuwa ni maisha ya kawaida au labda mume wake alikuwa anamtesa?
Hamna. Mume wake ndo naona alikuwa naye Bennett sana Kuliko ndugu.
Kuliko ndugu.
Hata yeye mara nyingi mgonjwa alikuwa ananiambia ndugu hamna chochote wanisaidii.
Sasa ilikuwaje akakubali kuchukuliwa na ndugu kupelekwa kwa mganga?
Hapo ndo sijajua. Labda kwa sababu aliona matibabu hamna na yeye anaumwa, labda anajisikia vibaya, ikabidi aende. Akawa hana jinsi.
Asanteni. Wewe unaitwa nani mami?
Naitwa Sabla Mohamed.
Sabra, nyie ni warembo, yaani Esther naye mrembo na nyie ni warembo. Poleni na kuuguza Esther.
Asante.
Mnajisikiaje na hali ya Esther alionayo kwa sasa?
Tunajisikia vibaya lakini tunamshukuru Mungu tu, alimradi anaendelea kuwepo, anaendelea vizuri pia. Tunamshukuru Mungu lakini hali yake sasa hatuifurahii kabisa.
Na kipindi hajapelekwa kule kwa mganga, kidonda chake kilikuwa kimeshapasuka?
Hayo mimi siyajui, maana mimi mwenyewe ni jirani tu hapa, nakuja kumsalimia rafiki yangu akaniambia kuna mgonjwa hapo. Hata leo ndo nimepata bahati ya kumuona, sijai kumuona.
Ila kuna kipindi aliniambia alienda hospitali. Alivyorudi akasema sijui ni kwa mganga, kikawa kama sijui kimepasuka.
Kilipasukia kwa mganga au kilipasukia hospitali ulivyosikia wewe?
Mimi aliniambia hivyo hospitali mara ya kwanza.
Na uliwahi kukiona kidonda chake? Kilikuwaje?
Na kilikuwa yani huwezi kukiangalia mara mbili.
Ndio hicho kipindi alichotoka kwa mganga ndio kilikuwa kimeachia kabisa.
Sijakiona kwa sasa.
Na kilikuwa kimewekwa madawa ya kienyeji au mlikionaje?
Kwa jinsi yeye mwenyewe alivyoniambia, aliniambia kwamba alikuwa anawekewa madawa ya kienyeji.
Na yeye alikuwa anaridhika na ile hali ya kwenda kwa mganga au alikuwa anataka kwenda hospitali?
Alikuwa anapenda kwenda hospitali mara nyingi, alikuwa ananiambia gharama ni nyingi, ni kubwa.
Sasa mbona waliweza kumtoa akampeleka kwa mganga na wakashindwa kumtoa akampeleka hospitali?
Baba ngoja mimi nisaidie hapo. Mimi inategemeana na mawazo labda. Labda walimuona kama unajua binadamu sisi mtu akiugua waga tunajua labda ni ushirikina. Labda alijua kwamba wakimpeleka kwa hospitalini wameona kama haponi, sasa wameona labda kuna mtu ameweka mkono pale labda amemchezea. Yaani wameamini kwenye ushirikina ndio maana wakamchukua wakampeleka kwa mganga. Na wakifika pale kwa mganga sasa unajua mganga anavyokuwa anaongea ushawishi unakuwa mwingi, wanakuwa ile hela wanaitafuta kwa haraka zaidi kuliko hata wangempeleka hospitali, labda angepata angalau.
That is point. Ni kweli tumejaribu kuongea na majirani, wameongea kila ambacho wao wanakijua kutokana na mgonjwa Esther. Basi nitaendelea kumtengenezea chakula kwa sababu anaonekana yuko wiki, yani dhaifu kutokana na kwamba hajala. Lakini pia kumlisha imekuwa ni tatizo. Nyie mnafanya nini?
Hamna, tupo tumekuja kwa ajili yake. Mimi nimetoka kazini nikawa nimemwahi yeye. Ameniambia Flora amekuja.
Sasa tukapanda pikipiki tukawa tumekuja na sisi tukuone.
Ah, okay. Sio kuja kumsaidia Esther.
Hatueni tumekuja ili tukuone wewe na tumuone na mgonjwa wetu. Maana tumesikia yani Flora alivyokuja, sisi tumekufahamu tunaona kwenye vipindi. Kwa hiyo tulivyosikia Flora amekuja tukasema ah, da afadhali hata mkombozi amekuja anaweza akatoa ushauri kidogo.
Oh, asante.
Maana sometimes majirani tunataka kutoa ushauri pia tusisikilizwe.
Msisikilizwe. Wewe ulijuaje wakati unamwambia mume wake kwamba kuna dada anaitwa Flora, uliwahi kuona nini nilifanya ukadhani kwamba naweza nikamsaidia Esther?
Kuna vipindi vingi, yani mimi huwa nafuatilia sana.
Asanteni basi asante.
Flora Show.
Flora Lauwo, nguzo muhimu ya urembo na utanashati Afrika Mashariki, amekuwa msaada mkubwa kwa warembo, hasa kupitia vipindi vyake vya television vya Flora Show na Flora Skit, na pia kupitia mashindano ya Miss Lexon. Nje ya urembo, amekuwa mtetezi wa wanyonge na amesaidia wengi kupitia kipindi cha Nitetee Sauti ya Mnyonge chini ya Nitetee Foundation. Kwa muda mrefu amekuwa mfano na wengi, hasa mabinti, wanatamani kufuata nyendo zake, na hii ndiyo sababu ameamua kufungua chuo cha urembo, lengo likiwa ni kuwagawia watu hasa mabinti ujuzi juu ya fani hii ya urembo na utanashati ili waweze kujimudu na kujikwamua kimaisha. Kupata ushauri kwake huwa ni kitu cha bure. Fika chuoni Mtaa wa Uhuru mkabala na Deluxe Hotel au piga simu namba 0759665555.
Bie, tumekuja tumemkuta Esther anarusharusha miguu, hawezi kuongea. Ulivyomtoa hospitali hali yake ilikuwaje na sasa hali yake unaionaje?
Yaani nadhani hospitali ni hali ilikuwa ni hii hii, lakini madaktari waliniambia hamna shida, ila hali alikuwa nayo hii hii.
Alikuwa anajirusharusha hivyo hivyo. Na madaktari wamekuambia kwa nini anajirusha?
Hawakuniambia, niliuliza akaniambia ni hali ya kawaida.
Hali ya kawaida. Na tangu ametoka hospitali mpaka amefika hapa, kule hospitali alikuwa amekula nini?
Kula vijiko viwili vya wali tu mpaka sasa hivi.
Na hapa tumekuja tukakuta mmemweka ndani, ulikuwa umeshajaribu kumpa nini?
Ndio nimempa hiyo soda akaikataa.
Na baada ya soda ulikuwa unafikiria sasa ufanye nini kuhusiana na chakula?
Nilikuwa nataka nikamchukulie viazi lakini sasa akawa amesema siwezi kula. Na akishasema hawezi kula hawezi kabisa.
Na hali yake ya kidonda inaendeleaje?
Kidonda ndio hivyo bado, lakini kimeshatumbuka kabisa, baki ni nyama tu hapa katikati.
Na tumekuja tukakuta Esther hana nguo, yani amefunikwa funikwa tu, nguo zake umepeleka wapi?
Nguo tulikuwa tuna wakati nani walikuja wakasomba akapeleka kwa mganga. Sasa kwenda kwa mganga ile siku nimemtoa kule hospitali, nimemtoa kule na mtoto amejifungua, kaacha nguo kule zina madamu zina nini. Mpaka sasa hivi sijajua nguo zilipo. Najua zipo kwa mganga lakini sijajua zimechukuliwa au la, kwa sababu nilikuwa sina mawasiliano na ndugu.
Na madaktari wamekuambia kuna tatizo lolote amelipata kutokana na kuzalishwa vibaya labda?
Hamna tatizo.
Na yeye mwenyewe ameshamuona mtoto wake tangia amezaliwa?
Alimuona tu ile siku ya kwa mganga pale, hajawahi kumuona mpaka sasa hivi.
Kwa hiyo alimuona pale tu alivyojifungua kwa mganga.
Kabla sijafika mimi ndio nilimkuta naye hapo.
Na wakati unamkuta kwa mganga hali yake ilikuwa anajitupatupa kama hivi?
Alikuwa anajinyonga tumbo.
Tumbo lilikuwa linamuuma. Lakini alikuwa hajazidiwa kama hivi.
Alikuwa na hali mbaya, alikuwa amelala tu, lakini mtoto alikuwa amekaa pembeni na yeye alikuwa amelala tu. Tu hapo nikamnyanyua, hiyo kumvisha nguo sasa aliokuwa nao moja hiyo ndio nikampikisha kwenye pikipiki ndio kuja zahanati.
Na sasa hivi mpaka leo ameruhusiwa, ndugu zake vipi? Wameshakutafuta?
Babake mzazi hajanitafuta, ambao yuko karibu na mimi ni huyo hapo.
Ambaye ni dada yake.
Ni dada yake.
Na huyu dada yake anakaa wapi?
Tofauti.
Huyu dada yake anakaa wapi?
Anakaa hapo chini hapo. Kuna sehemu anakaa hapo chini hapo kwa shangazi yake.
Basi mtazamaji wetu, tunaendelea kumhudumia mgonjwa na tutamuomba huyu dada yake aweze kulala naye, ikiwezekana ashirikiane na mume wake, kwa sababu mgonjwa anavyoonekana hawezi kabisa kuhudumiwa na mtu mmoja, kwa sababu anajirusha sana, anarusha mikono, anarusha miguu. Sio mgonjwa ambaye anaweza kuhudumiwa na mtu mmoja. Endelea kufuatilia Nitetee, tutaendelea kukuletea yale yote kuhusiana na mgonjwa huyu mpaka pale ambapo tutakuwa tumejiridhisha kabisa kwamba sasa kilichotokea ni hiki na kwa nini alitolewa hapa akapelekwa kwa mganga na sio hospitali. Bahati nzuri tumempata mwenye nyumba hii ambaye ni mwenye nyumba wa Esther na mume wake Saidi. Tutamuuliza yeye kidogo analiongeleaje hili duara ambalo limezunguka kupitia mgonjwa wa Esther. Kwanza anko, shikamoo.
Marhaba mama.
Mimi ninaitwa Dr. Flora Lauwo, kama nilivyokuambia ninatokea taasisi ya Nitetee Foundation. Wewe unaliongeleaje swala la matibabu ambayo huyu dada amepitia, matatizo yote aliyopitia na jinsi ambavyo alikuwa akisumbuka, unaliongeleaje hili swala wewe?
Hili swala la huyu mgonjwa, mimi leo mwezi wa tatu wako hapa, alikuja akiwa anaumwa hilo libega lake. Baada ya hapo hatukugundua kwamba hivi ni nini, tukawa tunaona tu mtu kama amebeba mzigo. Lakini kwa baadaye siku za siku akaua wazi yule mgonjwa, akaongea kwamba mimi naumwa, ni mgonjwa wa hili tatizo, kama ni saratani, kama ni nini. Kajaribu basi kushirikiana na baba yake na mume wake, akajaribu kuongea tuliweke sawa. Lakini katika maongezi yetu yote tulizungumza mara kwanza kuweza kufanikisha. Nikaondoka, nikaenda nyumbani, mimi mtu wa kijijini. Nikaja nikamkuta ameenda sijui kwa uganga. Huyu bwana mdogo akaniambia huyu mgonjwa wetu nilimpeleka kwa uganga, lakini mimi nimfuata sababu naona pale huduma ziendani. Nikamfuata kwa leo amelala nyumbani hapa. Kwa hiyo muda si muda akaja baba yake, nikaanza kumuuliza imekuwaje? Huyu mgonjwa mimi nimpeleka kwa mganga wa kienyeji, lakini mkulima wangu akamtoa. Kama sasa wewe kama mgonjwa huu unamuona na siku nyingi, huu ugonjwa umeanza lini? Umeanza siku nyingi. Mgonjwa mpaka hata kwenye miguu inaonekana huu ugonjwa wake una matatizo kwa siku nyingi, sio mwaka mmoja. Inamekuwaje kama wewe mzazi unakaa naye kwa namna hii, kwa hali ya namna hii?
Na usimpeleke hospitali, kwa nini unampeleka kwa mganga?
Yule baba akawa kama amenielewa, lakini kama amepata hofu namna ya kumhoji mimi. Akasema ngoja basi niende kwa dada, baadaye nitakuja nimchukue huyu mgonjwa. Akasema huyu mkulima wako hayupo sasa hivi, nyakilikuwepo. Yaani mimi sina uwezo wa kukaa na mtu wa namna hii kwa nyumbani. Huyu anastahili kuenda kwenye huduma. Sisi hatuna dawa ya kumsaidia huyu dada. Na ugonjwa wake leo ndio mmeuona, amenionyesha. Mmekuja akajieleza, akanionyesha, nikauona. Umenitisha. Na una yani haustahili kukaa naye. Inatakiwa huyu kwenye huduma ambazo zinatakiwa na ugonjwa wake. Baba yake kweli akaenda muda wa saa kama moja akaja na pikipiki akambeba akampeleka. Kazania kwamba hivi ameenda hospitali, kumbe amempeleka kwa mganga wake yule aliyokwenda naye. Sasa kwa hiyo baada ya hapo tena huyo akaja akaniambia, baba, huyu mgonjwa Imefikia siku ya kujifungua na muda bado. Kwa hiyo sasa hivi hapa tumemfukuza, tumempeleka Seketule. Seketule. Mmefanya vizuri kwa sababu hawa waganga hawana vipimo. Kule ndio utastahili kuelewa kwamba hivi ni nini kinasaidia.
Lakini alikwambia kwamba alijifungulia kule kwa mganga?
Ndio kwamba hivi maana imeongezeka tatizo letu. Ndio akapata hivyo.
Kwa wewe na umri wako ulionao, umekuwa mtu mzima, wewe pia una watoto. Ukiangalia huduma aliyopewa huyu binti na wazazi wake ni huduma stahiki?
Ile huduma ile haina kipimo, huwezi kuelewa kwamba hivi matatizo yanaishia wapi. Cha muhimu haya, huyu alikuwa anatakiwa ni vipimo. Huwezi ukatibu tu mtu kwa namna hiyo. Hata kama ugonjwa unashindikana, lazima uambie kwamba hivi hili limeshindikana, ndio mnaweza kupita njia nyingine kama inawezekana.
Sasa pia baada ya kujifungulia kule kwa mganga, hali yake ikawa mbaya, baba aliondoka na hajawahi kuonekana mpaka leo. Kwa hiyo mume alimchukua, amehangaika na hospitali mpaka leo amemrudisha hapa akiwa na hali hii. Huu baba sasa, na we ni baba, unaiongeleaje? Kwa sababu yawezekana na baba kula na kuona
Haya mawazo kwa binadamu wanatokea. Mapungufu kila mmoja tunayo.
ya kumkimbia mtoto wake akiwa mgonjwa.
Yawezekana hilo ni tatizo. Tukikutana naye ndio anaweza kutuambia kwamba hivi hili lilitokea kinamna gani. Sisi hatuna majibu.
Asante sana. Asante sana.
Ila tunaomba Mungu aendelee.
Unaitwa nani?
Naitwa Maisha ya Zamani Falaka.
Nani?
Maisha ya Zamani Falaka.
Unaitwa Maisha ya Zamani Faraka.
Ndiyo Falaka, sio Falaka. Falaka.
Hiyo Maisha ya Zamani ndio jina lako la kwanza.
Ndiyo.
Alafu la pili?
Falaka.
Maisha ya Zamani Faraka.
Ndiyo.
Hilo ndo la kwanza kukutana nalo.
Asante.
Mungu akubariki mwenye nyumba.
Asante.
Tunakuomba usiwafukuze. Tuendelee kuwahudumia.
Ni baada huyu si ana miezi mitatu. Baada alipokuja mara ya kwanza ilipa mwezi mmoja. Sasa huyu mgonjwa akawa anaonyesha dalili sio nzuri kibinadamu. Akanieleza bwana mdogo, baba kuna hili na hili. Nikakubaliana nalo.
Asante sana. Na sasa kodi yao inaisha lini?
Yaani anadaiwa mwezi huu.
Mwezi huu bado hajalipa.
Hajalipa.
Na kodi ni shilingi ngapi?
30,000 kwa mwezi, umeme anajitegemea na maji anajitegemea.
Na chumba bado kipo au vimeisha?
Bado vipo.
Na mimi nakuja.
Asante.
Ni mimi sina baba wala mama, yatima. Ni mimi maradhi yaniandama, mgonjwa. Ni mimi sina hata pa kulala.
Kimbia. Wapi panauma? Nikupe chakula? Mbona hutaki kula sasa Esther? Unaona marafiki zako? Tumuite mama. Dada, mamake yupo?
Yupo
Tunaweza kumpata kaja kumhudumia?
Hata tujue anapokaa.
Na yule baba
Na babake?
Labda tuwaite ndugu zake kwa sababu mimi nimechoka hata kukaa naongea.
Umechoka kufanyaje?
Kuongea.
Dada, ulishakuona ndugu zake hapa?
Mimi namuonaga yule wanadai kwamba ni baba yake. Huwa anakujaga na baskeli.
Na tangu Esther anaumwa ndugu zake ulishawahi kuona akija kumhudumia?
Sijawahi kuwaona, ndio maana nimeshangaa kusikia huyu ni ndugu yake.
Ana ndugu zake kabisa. Shangazi yake ndo wametoka naye hospitali wakaja naye hapa.
Sasa mama yake mzazi sasa kama hayupo kwetu.
Hata kipindi mnakuja hapa shangazi yake mmempita hapo barabarani na baba yetu yupo.
Kwa hiyo shangazi amekuja akamwacha kwenye hali hii alionayo hii.
Mama kuku ni shangazi yake.
Alikuwa sio na hali hii, hata mimi nashangaa pia, kwanza nimechanganyikiwa. Alikuwa sio hivi.
Kwa hiyo ni nini kilichomtokea? Kwa nini amebadilika ghafla? Lakini mume wake anasema alikuwa hivi hivi.
Pale mimi nakuja humu ananiita mume wake alikuwa sio na hii hali.
Hebu dada nikuulize, unaongeleaje jinsi ambavyo mume wake amemhudumia?
Yaani kwa kweli huyu kaka amejitahidi mpaka hapo. Ingekuwa ni mwanaume mwingine asingeweza. Maana hamna ndugu yoyote anayempa support. Ndio hivyo.
Hebu tuambizane, leo Esther analala na nani? Utalala hapa na Esther?
Hawezi akalala naye, hata anaweza akakubali atalala naye lakini hawezi.
Hawezi akalala. Hawezi lakini hawezi.
Si umesikia amesema amechoka?
Nasikia amesema mwenyewe akili imeshamchosha hapo alipo.
Sasa huyu kaka tamweza huyu dada?
Na wazazi. Hii ni picha gani? Sawa, mtoto ndo huyu hapo yuko hapo kweli. Ameugua, yuko kwa mume wake. Huyu hapo ana mama, ana baba. Kwa hiyo hata kama mama yake kweli anasikia kwamba mwanangu anaumwa, afu isitoshe ni mtoto wa kike, ni damu kabisa ya kwake. Anashindwa kweli kuja kumuona. Basi ndio hivyo unavyosikia babake akija anatoa 5,000 anaondoka. Eti kwa mfano anakuja tena mwanangu mzima anaangalia tu sijui nasikia anatoa 5,000 anamaliza anaondoka. Kweli hiyo ndo tabia gani jamani?
Si ndio alikuja kumbeba sasa akampeleka kwa mganga wa kienyeji?
Sasa mimi na yafu mimi nacho huyu hapa kama wanasema alikuwa mzima, basi hata huko alikompeleka ndo amechangia kumharibu.
Akili saizi haipo vizuri.
Akili sasa hivi yenyewe hapo haipo, haijatulia, haipo sawa. Yeye mwenyewe unamuona mpaka hapo anaamka kama vile anataka kukimbia fulani hivi, sema watu ndio tuko hapa tunamzuia. Mimi hata mimi jamani, kama wananisikia huko ndugu zao, hiyo sio tabia nzuri. Huyu ni mwanao, amrudie. Huyu ni mtoto wao kabisa, waje wakae naye, ongee naye hivi. Wao hata wanampa hata support huyu mkaka. Huyu mkaka naye atachoka. Kuna kaka wengine ungekuwa na kaka wengine wangekuwa ameshakimbia. Yeye naye ana moyo.
Mimi kila siku namwambia arudi shemeji.
Yaani ana moyo huyu kaka sana mpaka kuja kufikia mtu yuko kwa stage hiyo na anaishi naye. Na anamkia vizuri kama mke wake. Unajua kwamba mtu wa hivyo ana moyo. Yaani anamjali mke wake zaidi hata wazazi wake waliomzaa. Mimi hiyo sio tabia nzuri na kwa kweli leo mimi limeniuma. Na kama likuwafikia liwafikie. Hiyo sio vizuri.
Mnaonaje kuhusiana na mganga? Mganga kuna haja kumtafuta?
Yaani mimi sikia nikwambie kitu. Yaani kama mimi najua kuna watu wengine hatukubalikiwa kusoma. Kama mimi sheria kali zifuate kwa huyo mganga. Mtu anajua kabisa huu ni ugonjwa wa kupeleka hospitalini, anajing'ang'aniza kumtibu. Ah, basi wanamlisha maivinza mavitu ovyo ovyo manywele. Hata mimi ndo mimi nahisi hata manywele ndo anapelekea hata huyo ali hicho chakula. Hata kama mtu ameshakula nywele za binadamu kweli na maivinza aliyooza ya kuku, unategemea atakula chakula huyu kweli?
Ila Dafrola na ndugu pia tuwaangalie.
Yaani na ndugu wenyewe inatakiwa wachukuliwe maelezo.
Tutawapata wapi?
Huyu hapa
Kwani shemeji
Tunawapata wapi?
dada yake sasa alikuwa hapa.
haujui baba na mama wako?
Dada yake huyu dada mwenye ambaye alikuwa hapa ndo dada yake na huyu hapa.
Dada amesema hivi amechoka kuongea.
Yeye ndo atawapa direction kwamba ndugu zake wako wapi. Maana huyu hadi anasema kwamba shangazi yake amempita hapo barabarani amekaa. Ina maana yeye ndo atakayetoa direction kwamba ndugu zake wako wapi ili waojiwe.
Si baba anakujaga hapa shema, haujui anakaa wapi?
Endelea nipe hicho kiatu niende nikajipange tena upya. Mimi akili yangu imestaki.
Kwa vijana na vikongwe umejitolea, sauti ya wanyonge umekuwa. Kwa vijana na vikongwe umejitolea, mayatima wasona baba wala mama, ukafanya mbinu zote kuweza kuwalea, atakulipa jalia kwa yote ulowatendea, atakulipa jalia kwa yote ulowatendea. Nitetee, nitetee, nitetee mimi Flora, nitetee, nitetee, nitetee mimi, nitetee, nitetee, nitetee mimi Flora, nitetee, nitetee, nitetee mimi.
Ni ndugu yake au sio ndugu yake?
Ni ndugu yake kabisa, yani tumbo
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbal Soap, Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming.
Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.